Sasa nichukue fursa hii kwanza kuwaeleza Watanzania na wananchi wote kuhusu utaratibu unaotumika katika kuhama kwa hiari kutoka hifadhi ya Ngorongoro. Cha kwanza ni lazima mwananchi mwenyewe aridhie na atoe hiari yake kuhamia kuja Msomera. Hili ni jambo la kwanza ambalo nataka tuliweke wazi kabisa kwa kila mmoja aelewe kwamba mwananchi yoyote anayekuja kijiji cha Msomera kutoka Ngorongoro anakuja hapa kwa hiari yake mwenyewe. Serikali haimlazimishi mwananchi yoyote kuhamia katika kijiji cha Msomera. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, baada ya mwananchi kuonyesha nia ya kutaka kuhamia katika kijiji cha Msomera, kuna taratibu ambazo lazima zifuatwe. Taratibu hizo kwanza ni kumuorodhesha mwananchi yule. Pili, kumfanyia uthamini wa maendelezo yote katika eneo lake. Tatu, baada ya uthamini ule kukamilika, ni kukaa na mwananchi yule kumueleza ni kiasi gani atalipwa kwa maendelezo ambayo yako katika eneo lake. Akisharidhia, mwananchi yule analipwa maendelezo katika eneo lake, analipwa shilingi milioni 10 ambayo ni mkono wa kwaheri kutoka kwa Mheshimiwa Rais kwa wale walioridhia kuja kwa ridhaa yao wenyewe. Baada ya hapo anapewa fomu, anasaini, anapigwa picha na maendelezo yake pia yanapigwa picha. Akisha saini ndipo utaratibu wa kumsafirisha kumleta Msomera unapoanza. Sasa haya yote yakishafanyika, akifika Msomera sisi tunampokea, tunamkabidhi ardhi ekari 2.5, tunamkabidhi ardhi ekari 5 kwa ajili ya kilimo. Lakini pamoja na hayo, anapofika Msomera anapewa chakula kwa miezi 18 akiwepo hapa Msomera, kwa kuamini kwamba anaendelea kujipanga katika kipindi hicho cha miezi 18. Haya yote yamefanyika kwa kaya zote zilizohamia Msomera. Wananchi wote ambao sasa hivi wako, isipokuwa hawa ambao wameibuka sasa hivi 135, haya yote yamefanyika, na ndio maana hakukuwa na malalamiko yoyote kutoka kwa wananchi hao. Kwanza, wako wananchi ambao walikuwa 132 mwaka jana waliandika barua. Barua zile zote 132 tulizikabidhi kwa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, na wao walijibu barua hizo. Na mimi kopi ya barua iliyojibiwa niliipokea tarehe 9 mwezi wa 10 mwaka 2023, ambayo ni hii hapa kutoka mamlaka ya Ngorongoro. Walijibu wakinieleza kwamba ni njia zipi zilizotumika wakati wa kulipa fidia, wakati wa kuorodhesha wananchi wanaokuja katika kijiji cha Msomera.